Mshikemshike Viwanjani Jumatatu ya leo ukiwa nami Moses Mohamed. Na moja kwa moja Mshikemshike Viwanjani tuanzie hapa hapa Dar es Salaam ambako naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma amekiri kwamba mara zote huwa ni ngumu kwa mashabiki wa Simba na Yanga kuweka pembeni utani wao wa jadi na kuungana kwa pamoja linapokuja suala la kimataifa. Lakini amesisitiza kwamba hilo linapaswa kupungua kwa maslahi mapana ya nchi, hususan upande wa michezo. Mwinjuma amesema hayo wakati Tanzania kupitia vilabu vya Simba na Yanga ikitafuta tiketi ya kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Aidha, ameongeza kwamba hizi ni miongoni mwa nyakati adimu ambazo Watanzania wanapaswa kujivunia na kuzipambania kwa lengo la kuona nchi inapanda viwango vya ubora kwenye michezo.
Nafasi kama hizi ikifikia tunakuwa Watanzania, ule Usimba na Yanga inabidi tuuvue. Najua ni ngumu kweli kweli, lakini hebu tujitahidi mara moja moja tuhakikishe watu wa Simba wote wanaweza kuisupport Yanga. Sio lazima muishangilie, lakini muisupport Yanga, lakini watu wa Yanga nao wanaweza kuisupport Simba katika situation za namna hii. Simba inaenda kucheza Ivory Coast. Naamini watapata matokeo wakirudi hapa kuja kumalizia mechi yao ya mwisho, wasapotiwa na Watanzania wote, kwa sababu na Yanga hali kadhalika wanacheza sasa hivi hapa, wasapotiwa na Watanzania wote, lakini hata wakiwa nje tunachofanya tunawaunga mkono hadharani, lakini pia tunawaweka kwenye sala zetu na wanakuwa kwenye mioyo yetu kuwaombea kupata ushindi ambao si wote tunautaka. Kama ambavyo nimesema, hakuna kipindi chochote kinambari ambapo mpira wa Tanzania umekuwa juu kama hiki, na hili linaweza kuwekwa katika viwango vya juu kupita wakati wote zaidi kama timu hizi zote zitaqualify kwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa ya Afrika. Kwa mimi kama mwanamichezo, mimi kama mtu wa mpira, hilo ndo naloliomba kwanza. Na ningewaomba bila kujali wewe ni Simba, bila kujali wewe ni Yanga, linalowakilishwa hapa ni taifa la Tanzania, na tuziombee timu zetu hizi ziweze kufuzwa hatua hii ziende robo finali ili kiwango cha mpira wa Tanzania kinambari kiwe juu kuliko wakati wowote kihistoria. Tuweke rekodi nyingine.
Wakati huo huo, timu za Simba na Yanga zimeruhusiwa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya mechi hizi za kimataifa licha ya awali serikali kutangaza kuufunga uwanja huo kwa ajili ya kufanyia marekebisho. Naibu Waziri Mwinjuma ametoa ufafanuzi wa kwa nini wameruhusiwa sasa na nani mwingine anaweza kutumia uwanja huo.
Sehemu kubwa ya ukarabati asilimia 30 na kitu ni kubadilisha siti zote ambazo hatujazigusa mpaka sasa hivi, kwa sababu zenyewe ni za kuagiza na zinakuja zinapachuliwa, hizi zinawekwa nyingine. Kwa hiyo utaratibu unaendelea, lakini ni asilimia karibu 30 ya ukarabati wote. Kwa hivyo kwa mahali ambapo uwanja upo sasa hivi unakidhi viwango vya CAF na unaweza kutumika kwa ajili ya mechi hizo. Isipokuwa sisi tunauzuia tu usitumike sana tukauharibu zaidi katika kipindi ambacho tunataka kurekebisha uwe katika viwango tayari kabisa kwa ukaguzi kwa ajili ya kuchezea AFCON 2027. Kwa hivyo tuko mahali ambapo Yanga wanaweza kucheza, Simba wanaweza kucheza, timu ya taifa itaweza kucheza, lakini tutalimit kwenye mechi hizo tu kwa ajili ya ni mechi za kuliwakilisha taifa mpaka hapo tutakapokuwa katika nafasi ya kwamba uwanja wote umefanyiwa marekebisho na unaweza sasa kutumika.
Katika upande mwingine, Hamis Mwinjuma ameendelea kupiga chapuo na kuwakumbusha Simba na Yanga kuitumia vyema fursa ya kufumania nyavu kwa kuwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametekeleza kwa vitendo hamasa yake kupitia goli la mama.
Goli la mama liko pale pale. Mama hana mbambamba, mama akisema amesema na afuti. Kwa hivyo goli la mama liko pale pale. Ushujaa wenu ndo utajiri wenu. Watu wafungwe hapa ili mradi wachezaji pamoja na mambo mengine tunajua hawachezi kwa ajili ya sababu moja tu, wanacheza kwa sababu ya sababu nyingi, lakini kubwa zaidi ikiwa kuwapa furaha wa Tanzania. Lakini na sisi tutaonyesha kwamba motisha ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan inawafikia kama ilivyoahidiwa na kama ambavyo imekuwa ikiwafikia katika mechi zilizopita.
Hamis Mwinjuma huyo naibu waziri wa habari, sanaa, utamaduni pamoja na michezo. Wakati huo huo, tuendelee kuiangazia klabu ya Simba ambapo goalkeeper Ayoub Lakred ni miongoni mwa wachezaji wa Simba ambao hawatosafiri na kikosi hicho kuelekea Abidjan kwa ajili ya mchezo wao wa tano wa kundi B ligi ya mabingwa Afrika utakaochezwa Ijumaa hii dhidi ya wenyeji Asec Mimosas.
Ayub ana kadi tatu za njano, hivyo sio sehemu ya mpango wa benchi la ufundi chini ya kocha Abdelhak Benchikha kuelekea kwenye mchezo huo. Pamoja na mambo mengine, kikosi cha Simba kinaanza safari kuelekea Abidjan nchini Ivory Coast usiku wa kuamkia Jumanne hii, huku wakiondoka na wachezaji 23 pekee kama ambavyo anathibitisha Ahmed Ali, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo.
Leo tumefanya mazoezi ya mwisho katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena na alfajiri ya Jumanne, kwa maana usiku wa leo kikosi kinaanza safari ya kutoka Dar es Salaam Tanzania kuelekea Abidjan Ivory Coast kwa ajili ya mchezo wetu wa tarehe 23 dhidi ya Asec Mimosas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi ya leo yamekwenda vizuri sana. Wachezaji wamepata muda mwingi na muda mzuri wa kufanya mazoezi tangu kuahirishwa kwa mchezo wetu. Mwalimu Benchikha na benchi lake la ufundi wamepata muda mzuri sana wa kufanya mazoezi na maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huo. Na leo Jumatatu ndio mazoezi yetu ya mwisho ambayo na yenyewe yamekwenda vizuri sana, na kwa sasa wachezaji wanakwenda kupumzika. Usiku saa 7 tunaianza safari ya kutoka camp kuelekea airport, ambapo tunatarajia kuondoka Tanzania majira ya saa 9 alfajiri ya siku ya Jumanne kuelekea Ivory Coast tukipitia Ethiopia, Addis Ababa. Tutapumzika pale kusubiri ndege nyingine kwa muda wa masaa 3, na baada ya hapo majira asubuhi itaianza safari kuelekea Ivory Coast, mwendo usiopungua masaa 6, na hivyo tutafika Ivory Coast majira ya saa 9 kwa saa za Ivory Coast, sawa na saa 11 kwa saa za hapa nyumbani Tanzania.
Simba Sports Club ipo nafasi ya pili ya kundi hilo ikiwa na alama 5 nyuma ya Asec Mimosas ambao tayari wameshafuzu kwa hatua inayofuata. Asec Mimosas wamedhamiria kuwapa upinzani mkali Simba kwa kutaka mashabiki wa ujaze uwanja wa Felix Houphouët-Boigny, na tayari wametangaza bei za viingilio ambapo kima cha chini zaidi itakuwa ni sawasawa na shilingi 4,000 za Tanzania, wakati kima cha juu kitakuwa ni zaidi ya shilingi 80,000 za Tanzania. Simba wanatambua ugumu uliopo kwenye mchezo huo ambapo unaweza ukawaweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kwa hatua ya robo fainali.
Kundi bado gumu, gumu sana. Ukiliangalia kwa jicho la kawaida unaona kabisa kuna ugumu mkubwa, ugumu kwa sababu timu tatu za chini zote zina nafasi. Asec hivi sasa yeye anakula zake pension tu, ana alama 10 tayari. Asipofuzu kama wa kwanza atafuzu kama wa pili. Kazi tunayo sisi Simba Sports, anayo Wydad, anayo vile vile Jwaneng Galaxy. Sote kwa pamoja tunao nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Wydad Casablanca ambaye alikuwa anasuasua kabla ya kwenda dirisha dogo la usajili, amefanya usajili mkubwa kwenye timu yake. Manake Wydad ni mpya kuelekea katika hatua ya mechi hizi mbili za mwisho. Jwaneng vile vile tunaamini atakuwa amefanya mabadiliko makubwa kwenye timu yake. Kwa hiyo tunakwenda kucheza mechi mbili hizi tukiwa na pressure kubwa kweli kweli. Mechi na Asec ameshafuzu Asec, lakini kwenye football hakuna timu ambayo inapenda kufungwa. Hata kama ameshafuzu, ametimiza malengo, lakini kufungwa ni doa na inabaki miaka na miaka kwamba amewahi kufungwa nyumbani kwake. Kwa hiyo wote tunachoamini ya kwamba Asec atakwenda kucheza kwa nguvu yote, atakwenda kupambana na yeye kutengeneza heshima yake, sababu anao nafasi ya kumaliza kundi akiwa na alama 16, alama nyingi ambazo hazijawahi kufikiwa na timu za hivi karibuni.
Baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club kutoka viunga mbalimbali vya Dar es Salaam wameonekana kuwa na matumaini na kikosi hicho, wakiona fursa ya kushinda mchezo wao mbele ya Asec Mimosas. Mwandishi wetu Omar Suleiman ana taarifa zaidi.
Simba Sports Club inatarajia kukwea pipa kuwafata Asec Mimosas nchini Ivory Coast katika mchezo wa ligi ya mabingwa utakaopigwa Ijumaa hii. Nimezungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi, wameeleza maoni yao wenyewe wakiamini kwamba timu yao inakwenda kupata ushindi. Wenyewe wasema iwe isiwe, lazima mnyama ale nyama.
Simba mwendo ule ule tu kama tulivyowapiga Waarabu, basi ndo tunasonga vile vile, haturudi nyuma, hatuendi mbele. Tuliona makosa yetu nyuma, tukatoa draw draw, tukaja tukarekebisha makosa, wakaja Waarabu tukatandika, kama unakumbuka Onana zile mwaka jana, basi na mwaka huu Asec Mimosas wasifikiri draw tu.
Kikosi ni kizuri ila mechi bado ngumu sana. Mechi bado ngumu kwa sababu hata Asec vivyo na wapo kwenye nafasi nzuri.
Unaona bwana, Simba kama wanatakiwa wahitaji na mechi ile ushinde. Kwa hiyo mechi bado ngumu, yani bado kabisa mechi bado ngumu. Kwa sababu wachezaji waliokuja vivyo wana morali ya ushindi wa kucheza nini kushinda. Kwa hiyo unaweza kuona kitu jambo la walifanya watalifanya, ila kwa sababu wameingiza kwenye igizo jipya wachezaji watakuwa kuna kitu wanakitafuta nao wanajua kabisa wameondoka watu, umeingizwa wao, hii kuna jambo fulani watalifanya.
Simba Sports Club ni klabu kubwa kupita ASEC. Cha msingi sisi tumejiandaa vizuri na wachezaji wetu wana afya mzuri 100%, 100%. Sisi ASEC lazima tuwafunge, iwe isiwe, lazima tuwafunge ASEC.
Sisi mashabiki wa Simba tuna matumaini nao kutokana na timu yetu sasa hivi jinsi gani ilivyokuwa imejijenga. Tumeona mechi 4 za ligi tumepata matokeo mazuri ambayo tunaamini kabisa katika mchezo huo wa ASEC kwa kikosi ambacho kocha wetu atakikipanga Benchika na wachezaji ambao watapata nafasi katika mchezo huo, naamini kabisa watamwaga jasho lingi ili kuhakikisha tunapata alama tatu muhimu na za msingi zaidi.
Sioni mechi ambayo itatusumbua sana, ukianza ya Ivory Coast mpaka ukija hapa nyumbani. Si mechi zote zilizobaki kwetu ni ushindi, na imradi kujihakikishia kwenda hatua inayofuata lazima tushinde mechi zote mbili. Na yote kwa yote ni sisi kufika uwanjani na kuwasapoti wanapokuwa hapo nje.
Mchezo wa Simba dhidi ya Asec Mimosas utakuwa mubashara kupitia Azam TV. Kutoka hapa Buguruni, Aston Villa wazee wa mbao. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Katibu tawala wa wilaya ya Nachingwea Haji Barozi akiungana na mashabiki wengine wa Simba Sports Club wamesema wanaiona kabisa timu yao ikipata ushindi katika mchezo dhidi ya Asec Mimosas na hivyo kufuzu kwa hatua ya robo fainali.
Nina uhakika siku ya Ijumaa Simba anakwenda kufanya maajabu. Nina imani kabisa na kocha Benchika, na uzuri wake kitu kinachotusaidia beki wetu wa kimataifa wa DRC Congo ambaye mpaka Man City sasa hivi ni wanamtaka. Maana sasa hivi vyombo vyote vya habari ni vinamzungumzia ni Enoki Inonga Baka. Atakuwepo, atashirikiana pale na Chemalon.
Naamini timu yetu inaweza kufanya vizuri. Inaweza, sio inaweza, itafanya vizuri kulingana na ugumu wa ligi yetu tuliokuwa nao, mashindano jinsi yalivyo, wachezaji tuliokuwa nao, naamini tutafanya vizuri.
Sisi tutashinda, tutafanya vizuri ugenini. Kinachonipa mimi jeuri, timu yangu kwanza ni mzuri kwenye mashindano makubwa kama haya. Na pia kuna wachezaji tumewachukua pale ambao wanafanya vizuri.
Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tafadhali usiondoke. Karibu kwa mara nyingine tena katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Mabingwa wa nchi Young African Sports Club wamethibitisha kuwa Jumamosi hii wanaipa hadhi ya Pacome Day wakati watakapoikaribisha CR Belouizdad katika dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo huo wa kundi D wa ligi ya mabingwa Afrika umeshika tiketi muhimu kwa Yanga kufikia malengo yao ya kucheza robo fainali kabla ya kumalizia mchezo wa mwisho wa kundi hilo. Ali Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga, anasema hii ni mechi ya kisasi na wanakwenda hiyo Jumamosi kulipa machungu ya mara ya mwisho walipokutana na CR Belouizdad.
Hii ni siku maalum ambayo uongozi tulikaa chini na benchi la ufundi, tukakaa chini na wachezaji, tukazungumza nao, tukatazama kwa maslahi mapana umuhimu wa mchezo wenyewe, ukubwa wa mchezo wenyewe, nini tunaweza kufanya kutengeneza hamasa ya mashabiki, kutengeneza ari ya timu. Tukakubaliana kama taasisi Jumamosi ikawe Pacome Day. Na hii Pacome Day chini pale unaongeza kitaalam zaidi. Unaelewa eh? Yaani Pacome Day alafu chini unaandika pale kitaalam zaidi. Kwa hiyo kama utashuhudia magoli Jumamosi ni magoli ya kitaalam zaidi. Kama utashuhudia wanayanga wamekuja wamependeza, wamependeza kitaalam zaidi. Maana yake Jumamosi ni Pacome Day kitaalam zaidi. Sasa mtoko wetu upoje? Namba moja. Wanayanga ambao mko tayari kupiga bleach. Bismillahirrahmanirrahim. Tupige bleach. Mimi mwenyewe mwenyekiti wa wasemaji sijanyoa. Nilikuwa nasubiri nywele zikuekue. Katika nitawaalika ndugu zangu waandishi wa habari, nitakwenda kupiga bleach kwenye moja ya saluni mje.
Katika hatua nyingine, Ali Kamwe anakiri kwa nguvu ya mashabiki kwenye mchezo huu inaweza kuamua hatima ya matokeo, hivyo anatoa rai ya kwenda kwa wingi kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Maombi wanachama na mashabiki wa Young Africans, Jumamosi sio mtoko wa kitoto. Jumamosi ni mechi ya kikubwa, ni mechi kweli, ni mechi ambayo natakiwa twende na hasira zetu zote. Jana nimetoka kuambia kwenye mitandao ya kijamii, mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoa tofauti tofauti waanze kujiandaa na safari, na kila anayeamini anacho kusaidia timu yake ishinde na afanye. Ukiona wewe huko mkoani ukibeba vuvuzela timu yako inashinda, libebe. Yaani wewe kila unachoamini mimi nikikifanya Yanga yangu huwa inashinda, fanya. Ruksa ndugu yangu, ruksa.
Matajiri wa Dar es Salaam Azam Football Club wamevuna alama moja kufuatia kutoka suluhu na Tabora United katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchezo huo ambao umechezwa hii leo katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi umeifanya Azam Football Club kufikisha alama 36 ikiwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu, wakiishusha Simba ambao wamelingana nao kwa alama wakitofautiana kwa idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa. Wakati huo huo, timu ya Geita Gold ya mjini Geita imeangukia pua katika mchezo wake wa mzunguko wa 16 uliochezwa katika uwanja wake wa Nyankumbu kule Geita kule mradhi Geita dhidi ya Ihefu Football Club. Matokeo hayo mabaya katika michezo mitatu mfululizo yanaifanya Geita Gold kushuka mpaka nafasi ya 14 huku ikisalia na alama zake 15 iliyozipata ndani ya michezo 16. Mwenzetu Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Akizungumzia matokeo hayo, kocha mkuu wa timu ya Geita Gold amesema kiini cha matokeo mabaya ya mfululizo ni ratiba ngumu iliyopelekea uchovu wa timu, ambapo tangu Ijumaa hadi leo wamecheza michezo miwili.
Dakika 15 za kwanza tukopo bado hatujaamka. Inaweza kuwa kwa ajili ya uchovu, lakini ni magoli ambayo tumeruhusu ya haraka dakika 6 after na dakika 12. Kwa hiyo tayari ilikuwepo ishatupa wakati mgumu, ukizingatia kwamba hatukupata muda mrefu wa kupumzika, na uliona kwamba hata performance za wengine kwamba bado uchovu upo. Ratiba ndio imetoka hivyo, kwa hiyo inabidi tuende nayo hivyo hivyo. Tutajaribu kufanya mabadiliko kurefresh squad kadri mechi zinavyokuja, kwa sababu kila baada ya siku mbili unacheza mechi, kila baada ya siku mbili unacheza mechi. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi tukiangalie.
Mchezo umeisha, tumepoteza mchezo, tunajipanga na mchezo unaokuja. Tumepambana kadri tuwezavyo, kutokana tumetoka kutoka kucheza mechi umbali mrefu Dar, tumeanza safari, tumefanya kupumzika jana, leo tumeingia tena kwenye mechi ambayo pia ni ngumu. Ihefu ni timu nzuri, wamejipanga na sisi pia tujipanga kupata matokeo katika mechi ya leo, lakini haikuwa bahati.
Kikubwa tunajua tuko kuja kucheza mchezo wa aina gani. Geita ni timu nzuri, wametoka kucheza mechi nzuri kabisa mbili zilizopita. Kwa hiyo sisi tulijua tujiandae namna gani ili tuweze kuja kupata pointi tatu hapa. Kikubwa.
Singida Fountain Gate imefanikiwa kutinga hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya kuifunga Fountain Gate Talent kwa jumla ya mabao 2-0 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Magoli ya Singida Fountain Gate yamefungwa na Francois Kazadi katika dakika ya 11 na Dickson Ambundo kwenye dakika ya 45. Makocha wa timu zote mbili wamezungumza haya.
Ni kweli mchezo umekwisha, tumepoteza kwa magoli 2-0, lakini yote kwa yote mchezo umeonekana, tumecheza, tumefanya makosa na unajua tumecheza na timu ambayo iko level ya juu. Kwa hiyo tunapokea matokeo kwamba tumepoteza mchezo, tumetoka katika mashindano. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga na kujiandaa kwa ajili ya mechi zetu za championship.
We wanted to give some players a chance, change the squad with 4 or 5 players. They did that. So I think there's improvement on our side. We're slowly getting better in terms of match fitness and confidence. We created a lot of chances. There's still a lot of work in terms of finishing those chances.
Tutarajie mambo mengi makubwa kwa sababu tumeanza raundi ya pili na Prison tumepoteza mechi. Hiyo pia tumeshaisahau na tunajiandaa kwa ajili ya mechi ya Tabora. Nafikiri mechi hii pia tutafanya vizuri kwa sababu ni kitu kama nilichosema, tunazidi kuweka timu ikae vizuri kwa sababu watu wengi waliondoka waliokuwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwa matarajio yatakuwa bado makubwa sana na tutapambana na tutakaa kwenye malengo.
Mchezo mwingine wa kombe la shirikisho la Azam Sports utapigwa kesho kati ya Kagera Sugar dhidi ambao watakuwa nyumbani dhidi ya Pamba ya pale jijini Mwanza. Na mchezo huo pia unatarajiwa kuchezwa katika dimba la Kaitaba kule kule Bukoba.
Mechi ambayo tunaichukulia kwa uzito wake, kwa sababu kama unafahamu kwamba tunaingia hatua nyingine, kwa sababu tunaamini tukiamini tukishinda kwamba mchezo wa kesho timu tutasonga mbele.
Kwa hiyo tumejitune kuhakikisha kwamba tunaingia kupambana kutafuta matokeo, hakuna kingine.
Mechi ya kesho itakuwa ni ngumu, wakazi wa Bukoba waje, kwa sababu Pamba ina historia nzuri katika ligi Premier League miaka ya nyuma. Sasa hivi kwenye Championship Pamba ni moja ya timu ambayo imecheza playoff mechi nyingi, ina kosi imara.
Asante kwa kuwa pamoja nasi kwa muda wote huo, ni kuambie usiku mwema.